Naam, ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Uhondo TV. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amekiri mechi ijayo ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Merrikh ya Sudan ni ngumu, lakini amesema watajua huko huko, kwani ana matumaini makubwa na matokeo mazuri kutokana na maandalizi waliofanya hadi sasa, na bahati nzuri hawana majeruhi kikosini. Gamondi amefunguka hayo baada ya timu yake kupata ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya Kiluvya FC katika mechi ya kirafiki iliyopigwa juzi. Alisema kuna mwanga amezidi kuupata kabla ya kuifata Al Merrikh. Alisema baada ya mechi mbili za ligi na kupata mapumziko kuipisha mechi za timu za taifa kuwania fainali za mataifa ya Afrika AFCON 2023, alitenga mazoezi ya aina tatu na kubaini kikosi chake kuwa na utayari wa mechi za kimataifa kwa sasa. Maandalizi tuliyagawa katika sehemu kuu tatu. Ya kwanza ni utimamu wa mwili wa mchezaji, pili ni kumjua mpinzani, tatu ni mbinu gani za kutumia kumkabili, alisema kocha huyo raia wa Argentina. Alisema walianza mazoezi ya mchangani, wakafanya mazoezi ya kuchezea mpira uwanjani na kucheza mechi za kirafiki, na kupitia programu hizi wamebaini utayari wa wachezaji wake, huku akithibitisha kuwa hadi sasa hana majeruhi hata mmoja. Alisema anajivunia kuwa na wachezaji ambao wanahitaji mchezo, akiweka wazi kila mmoja amekuwa akitamani kucheza ndani ya kikosi hicho. Hivyo anaamini kazi iliyobaki kwake ni kuwajenga kisaikolojia kuwa wanatakiwa kuuchukulia mchezo huo ni muhimu. Nina bahati kuwa na wachezaji ambao mbali na ubora walionao pia ni wazoefu wa michuano ya CAF. Hilo halina shaka kubwa, ni namna wanavyoutamani mchezo wa Al Merrikh. Tayari nimetoa maelekezo kwa wachezaji wote kuhusu mambo ya kufanya ndani ya uwanja, hivyo kazi imebaki kwao kwenda kupambana ili washinde ugenini, alisema Gamondi na kuongezea kuwa Al Merrikh sio wepesi na hatujaichukulia kwa udogo. Tunajua tunaenda kushindana na timu ambayo pia inahitaji nafasi ya kusonga mbele kwenye michuano hiyo, nasi pia tunaenda kushindana ili kuweza kufika lengo, na ndiyo maana nasema tutajua huko huko kabla ya kurudiana hapa nyumbani. Yanga itavana na Al Merrikh Jumamosi hii uwanja wa Kigali pale zamani Nyamirambo, ikiwa ni mechi ya kwanza ya raundi ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika kabla ya kurudiana wiki ijayo jijini Dar es Salaam, na mshindi wa jumla atatinga makundi, hatua ambayo Yanga ilishiriki mara ya mwisho mwaka 1998. Kwa haya na mengine mengi, tembelea kurasa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe miongoni mwa watu wanaopata taarifa zetu. Hii ni Uhondo TV.